Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wetu ambaye tayari umeshakwisha nifata kule katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook natumia jina la Wala TZ, pale Twitter natumia jina la Wala TZ 28 na pale Instagram natumia Wala TZ 28. Moja kwa moja nikukaribishe twende tukaangalie kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti, na kubwa zaidi ni fainali ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Na moja kwa moja twende tukaangalie kile kilichoandikwa kurasa moja baada ya nyingine, na moja kwa moja tunaenda kuanza na gazeti la Sport Extra. Sport Extra habari kubwa inasema kuwa bado siku mbili tu, Nabi ashusha jembe lingine. Unaambiwa Kigogo asema ndiye mbadala wa Yakuba. Akati Kisafiri bosi Yanga jeuri tupu, rekodi kisasi Mapinduzi Cup, Simba wataja siku ya kumpokea Chama. Akati habari nyingine inasema kuwa Sako amtangazia vita Mayele. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Simba yabadilisha ratiba ya ligi kuu, fainali ya kisasi Mapinduzi kupigwa leo. Hii ni fainali ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, ambapo Simba Sports Club anaenda kukutana na Azam FC. Ikumbukwe kuwa Simba Sports Club ameingia fainali hiyo baada ya kumpiga Namungo kwa magoli 2-0, magoli ambayo yaliwekwa kimiani na Meddie Kagere pamoja na Pape Ousmane Sakho. Pia Azam FC yeye ameingia fainali hiyo baada ya kumtoa bingwa mtetezi wa kombe hilo Dar es Salaam Young Africans kwa mikwaju ya penalty. Na habari nyingine inasema kuwa KMC kuwafuata Prisons Mbeya Kwanza. Hizi ni mechi za ligi kuu NBC ambapo KMC hivi sasa ratiba yake ipo kule nyanda za juu kusini ambapo ataenda kukutana na Prisons, pia ataenda kukutana na Mbeya Kwanza. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa unasema kuwa Nape acharuka msiba wa wanahabari. Na habari nyingine inasema kuwa Rais Samia Ndugai wakutana na kuteta Ikulu. Hakuna kilimo bila teknolojia na hakuna kilimo bila teknolojia na sayansi. Bashe Chenge achukua fomu kuwania uspika. Asia Abdallah ajitosa kuwania kiti cha uspika. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma linasema kuwa ni vita ya Simba Azam leo. Rais Mwinyi afagilia Kombe la Mapinduzi. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa Rais Mwinyi apamba sherehe za Mapinduzi, akati habari picha ikimuonesha rais wa kule Zanzibar Mwinyi akiwa anawasalimia wananchi. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Simba Azam leo ndio leo. Hii ni fainali ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar ambapo Simba anaenda kukutana na Azam FC. Utata watawala Mali ikiifunga Tunisia. Utata upi? Hii mechi ni moja ya mechi ambazo zimezua gumzo huko mitandaoni, kwani refari wa mpira wa mechi hiyo alimaliza mpira dakika ya 85 na baadaye akaruhusu uendelee tena na akaja kumaliza dakika ya 89. Hivyo basi zile dakika 90 hazikuweza kutimia. Kwa hiyo unaambiwa utata wazuka kuhusiana na mechi hiyo. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele linasema kuwa ni vishindo, shangwe, sherehe za Mapinduzi. Na habari nyingine inasema kuwa Nape awarejeshea matumaini wanahabari. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma na limeandika kuwa fainali ya akili, Pablo wa Simba asema wachezaji wake wapo kamili gado, huku Azam watamba kulibeba Taji hilo. Yanga yawapeleka Ninja Kibwana kutibiwa Tunisia. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa Chenge akoleza moto kinyang'anyiro uspika, sherehe za miaka 58 ya mapinduzi Zanzibar zafana, Nape aongoza mamia kuaga miili ya waandishi. Na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma limeandika kuwa Manchester United yatinga raundi ya 4 FA, KMC yaifuata Prisons kibabe. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele limeandika kuwa Dr. Mwinyi aanika mikakati Zanzibar. Dr. Mwinyi aanika mikakati Zanzibar. Vikumbo vya kumrithi Ndugai CCM havipimiki. Vilio simanzi wanahabari wakiagwa, Nape atoa agizo. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa Chenge akoleza vita uspika. Waziri azishtukia ajali za waandishi katika misafara. Mwinyi, tutafsiri mapinduzi katika kujenga uchumi wetu. Na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa acheni waje, Pablo amaliza kazi, Sako Mbombo, vita Azamu haitaki matuta. Akati habari nyingine ikisema kuwa Nabi ni kitua tu ni wakute kambini. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujawa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na kama bado haujanifuata katika kurasa za mitandao ya kijamii, usisite kutembelea pale Instagram kwa jina la Wala TZ28 na kunifollow pale ili kupata taarifa zote za habari za michezo ndani na nje ya nchi. Pia pale Twitter natumia jina la Wala TZ28, vivyo hivyo pale Instagram natumia, vivyo hivyo pale Facebook natumia jina la Wala TZ. Niseme asante na nikutakie siku, siku njema mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu.